Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Sister Dr. Mayola Masawe, ni mganga mfawidhi wa hospitali Teule ya Kilema. Hospitali Teule ya Kilema inamilikiwa na Jimbo Katoliki la Moshi. Hospitali ipo katika kijiji cha Mkyash, kata ya Kilema Kati, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoa wa Kilimanjaro. Ipo kilomita 52 kutoka Moshi mjini. Hospitali ilianzishwa na wamisionari wa shirika la mapadre wa Roho Mtakatifu. Ilianza kama zahanati mwaka 1920. Mwaka 1976 hospitali ilifikia ngazi ya kuwa hospitali kutoka kwenye levo ya zahanati, na mwaka 1984 ikapewa hadhi ya kuwa hospitali teule ya wilaya. Eneo la hospitali linaundwa na vijiji vya sehemu ya mashariki ya Moshi Vijijini. Hospitali inayotoa huduma kwenye eneo lenye idadi ya watu takribani 232,508 kuendana na takwimu za mwaka 2016. Hospitali ya Kilema ina zahanati takribani 11 ambazo inazisimamia, na zahanati hizo zinamilikiwa na Jimbo Katoliki la Moshi. Hospitali ya Kilema ina vitanda 150. Inatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya wagonjwa wa nje outpatient, wagonjwa wanaolazwa inpatient department. Inatoa huduma ya mama wajawazito na watoto, huduma ya macho, meno, huduma ya dawa pamoja na wagonjwa wenye maambukizi ya ukimwi CTC. Tunatoa pia huduma za upasuaji. Wagonjwa wanaohudumiwa na Kilema hospitali kwa mwaka ni takribani 21,000 na tuna wastani wa wagonjwa 90 kwa siku. Wamama wanaojifungua kwa mwezi Kilema hospitali ni wastani wa mama 150 mpaka 170. Kilema hospitali inapokea wagonjwa wa rufaa kutoka kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati zinazotuzunguka ikiwemo kituo cha afya Kirua, kituo cha afya Mwika na zahanati 11 zinazotuzunguka pamoja na hospitali jirani ya St. Monica. Hospitali ya Kilema ina rufaa wagonjwa wake kwenye hospitali ya KCMC Mawenzi na wagonjwa wa kifua kikuu tunawarifaa hospitali ya Kibong'oto. Kilema hospitali tangu mwaka 1976 imeongozwa na waganga wakuu mbalimbali, ambapo kuna marehemu Dr. Alois Ndikira, marehemu Dr. Sister Salesia Safari, marehemu Dr. Kiwia, marehemu Dr. Ngomuo na marehemu Dr. Kimboka. Mwaka 1988 hadi 2003 hospitali iliongozwa na marehemu Dr. Saria Francis. Mwaka 2003 mpaka 2004 hospitali ilisimamiwa na Dr. Joseph Minja. Mwaka 2005 mpaka 2015 hospitali ilisimamiwa na Sister Dr. Clarissa Mcharo. Mwaka 2012 hadi 2019 hospitali ilisimamiwa na Dr. Ignatius Masawe, na mwaka 2019 hadi sasa hospitali inasimamiwa na Sister Dr. Mayola Masawe ambaye ndiye mimi ninayeongea. Kwa siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 12 2020, hospitali Teule ya Kilema inaadhimisha miaka 100 tangu ianzishwe. Na katika kipindi hiki hospitali imeweka malengo ya kuongeza huduma na kuimarisha vitengo katika hospitali kwa kujenga jengo lenye ghorofa mbili ambalo litatoa huduma za macho, meno, mazoezi ya viungo, wagonjwa mahututi, wagonjwa waliofanyiwa upasuaji, Ambalo jengo hilo mpaka sasa tuko kwenye kiwango cha ghorofa ya kwanza. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunaalika wadau wote wa maendeleo na wale wenye mapenzi mema na hospitali waweze kutusaidia katika kufikia malengo haya ya kumbukumbu ya miaka 100 ya Kilema Hospitali kwa kuendelea kuboresha huduma zetu tunazozitoa katika kiwango cha juu. Katika kuchangia huko kuna akaunti maalum kwa ajili ya Jubilee ambayo itahusika na ujenzi wa jengo hilo pamoja na vifaa. Ni NMB Bank, akaunti namba 42910017398. Jina ni Kilema Hospital Jubilee. Hospitali Teule ya Kilema katika kipindi cha miaka 100 imekuwa na mafanikio mengi ikiwemo uboreshaji wa huduma kwa wagonjwa. Imeweza kutibu kwa kutumia mfumo wa kielektroniki kwa wagonjwa wote wa nje na wanaolazwa wodini. Imeweza kuwa na maabara ambayo ina vipimo vingi. Uwezekano pia hospitali tunaweza kuwa na dawa za kutosheleza kwa mwaka mzima. Pia hospitali imefanikiwa kuanzisha chuo cha maabara ambacho kinatoa elimu ya maabara katika ngazi ya cheti na katika ngazi ya diploma. Jengo tunaloliona mbele yetu ni jengo la wagonjwa wa nje. Jengo hili lilijengwa mwaka 1920 kwa upande wa mbele yangu, ambapo jengo hili lilikuwa linaenda mpaka mbele, ambapo tumekuwa tunalitumia mpaka sasa kwa miaka 100. Kwa sasa jengo hili linatumika kwa ajili ya wagonjwa wa nje, kwa ajili ya ofisi za utawala, kwa ajili ya pharmacy pamoja na kitengo cha macho na meno. Jengo limekuwa likifanyiwa ukarabati mara kwa mara, ndiyo maana linaweza bado kuonekana kama jengo ambalo ni jipya.
Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.